Ejama, wakati tunaulizana kama harusi tunayo hatuna, kwa Jacqueline Wolper tayari mambo yamekwisha kuiva na kila kitu tayari kiko under control. Najua pia siku za hivi karibuni umesikia story mingi sana kuhusiana na hizi harusi, and Jacqueline Wolper bwana amekuwa akilisimamia hili jambo kwa mikono miwili na kwa jitihada zake zote kuhakikisha hakuna kitu ambayo itaharibika, au vipi bwana? Sasa niko na mengi pia leo ya kukujuza wakati blaza yetu wa kuitwa Rich Mitindo Shemeji amekuwa pia akilipambania hili jambo ile kinomanoma. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba hawa watu wamekutana wote wawili ni watu wa fashion, yani ni watu wa mavazi na wanajua mpaka wanajua tena. So tunategemea pia kuona hiyo siku vitu vinakuwa vikubwa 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 tena. Bana, najua pia unaenjoy saa hii hapa kuitizama Hot Chamber. Unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi, lakini kubwa zaidi wakati na kujuza kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Wolper Stylish, unaweza kumpongeza pia, sio kinyonge, itakuwa inapendeza sana kama utamtakia pia kila laheri kwenye siku yake hiyo hapo muhimu kabisa ambayo anaisubiri. I think pia tarehe alikwisha kutujuza ni tarehe ngapi ambapo harusi yake inakwenda kufanyika. Mwezi ni 11 wapo ambao unafuata. Kadi tayari zimeanza kugawiwa. No, sio kadi bwana, tayari tumeshaona sare ambayo itatumika kwenye harusi yake kwa upande wa kikeni. Nafikiri ndio nimepata bahati ya kuona hiyo hapo, ikiwa ni kitenge kile kama nitakuwa sikosei, ama ni kitambaa fulani hivi ambacho ni heavy. Pia tuliona Jacqueline Wolper pia aliweza kumpelekea Esma na Mama Dangote dukani kwao pale, ikiwa kama ni moja kati ya wageni waalikwa muhimu kabisa kwenye siku hiyo hapo muhimu, siku ambayo Jacqueline Wolper anakwenda kufurahia maisha yake akiwa na watoto zake wawili. Oa, noma sana, inapendeza ile kinomanoma. Jacqueline Wolper pia alituahidi, unajua kitambo hiyo kwamba bana, mwanaume yote ambaye atafanikisha kumpatia uja uzito atakuwa na jambo lake kubwa tu, yani atakuwa na zawadi yake ambayo mwenyewe ataiaminia sana sana sana. Sema fresh ndugu zanguni. Bara jana mapema tu mida fulani hivi jioni hivi imetulia au vipi? So Jacqueline Wolper alianza kushare na sisi moja kati ya video clip ikimuonyesha ana test share ambalo nafikiri hili ndio atakwenda kulitumia hiyo siku ya harusi yake yeye pamoja na ndugu yetu Rich Mitindo. And by the way, pia pongezi mingi zikufikie Jacqueline Wolper cause alipendeza na akapendeza tena. Yaani alivutia sana. Nafikiri kama hauna kiroho fulani hivi kibaya, utakubaliana na mimi pia kwamba mama alikuwa amewaka sana. Bana. Sema oya, inabidi tuoeni tu ndugu zangu. Unajifunza nini wakati watu wanatamani pia kuona watu ambao ni kama vioo vya jamii ama kioo cha jamii kama Jacqueline Wolper anakufundisha nini? So hii hapo pia ni ya kuichukua, kwa zimekuwa mnalalamika sana kwamba hawa ndugu zetu bwana watu maarufu hawana vitu vya kujenga zaidi ya kila siku kufanya matukio ambayo yanakuwa yanaharibu watoto, wanabomoa in short day leo vipi bwana. Lakini kupitia hizi mambo tumekuwa tuna jambo la kujifunza kutoka kwa Jacqueline Wolper. Unatamani pia hiyo siku ifananaje? Yani unawish kuona vitu gani kwenye harusi ya Wolper wewe? Ukikumbuka pia kilichotokea kwenye harusi ya Nandy. Nandy na Nenga walioana wote ni wanamuziki, na Jackie pamoja na Mitindo Richi wote ni watu ambao wanajihusisha na mitindo. So mmoja ni Wolper Stylish, lakini mwingine ni Rich Mitindo. Ni kibongo tu na Kiswahili wametofautisha, lakini kazi zao ni moko moja. E bana, bado hatujaiona suti ya bwana harusi cause Shera tayari tumeona bibi harusi ana test, lakini pia Jacqueline Wolper ameomba kwamba anaomba msimpige vichomi kabla siku yenyewe haijafika, kwa sababu anawafahamu what is the day. Msimpige hivyo hapo vichomi. Msubirini kwanza alimalize jambo lake. Oa, mimi namtakia kila la heri Jacqueline Wolper pamoja na bra zangu wa kuitwa Rich Mitindo. Hiyo siku iweze kufana ile kinoma noma. Kama una kitu chako unataka kufanya kuvuruga hizi mambo, tupishe kwanza, mwache Jackie kwanza afurahie maisha, afu baada ya hapo mimi tutajua tunafanyaje au vipi vipi bwana. Mimi najua hakuna baya kwa leo, mimi na sign out na sidhani kama nitakuwa na deni mpaka saa hii hapa. Endelea kuenjoy na harusi ya mama.
Wolper au vipi? Mimi naitwa Samba kazeni wako mpaka mida baadaye baadaye sana.